Naam, mambo vipi mtazamaji? Leo tuko hapa na ABIKUBANGA, tunapiga naye story kuhusiana na issue ambazo zinaendelea mitandaoni. Mambo vipi ABIKUBANGA?
Poa, inakuwaje mzee?
E bwana, kama kawa eh. E bwana, leo bwana nataka tuongee kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, nadhani utakuwa umeshaviona. Kwanza kabisa tunamwona bwana Harmonize ametangaza show hivi karibuni tu, alitangaza tokea mwezi wa 12 mwaka jana, na ghafla tu tukaona pia Diamond naye pia akaja akatangaza hivi karibuni tu kwamba naye pia anataka kuachia EP. Ili swala linakuwaje, inaonekana kama vile ni figisu kuzima upepo.
Hawezi kuzima upepo wa Konde mzee.
Mm.
Upepo wa Konde hauzimiki. Yaani kama mpanga tarehe 1 Diamond na Harmonize kwa sasa hivi. Diamond akisha tangukia za pua tu yani.
Mm.
Ana wasikilizaji wachache sana. Alafu tukio analofanya Konde ni tukio kubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Maana tumeona naye pia anatoa EP tarehe 4 kama Harmonize anavyofanya show siku hiyo hiyo.
Sawa tu kwa sababu hata yeye ndo zake kwanza kufanya hivyo, anategemea sana kutembelea upepo wa watu.
Mm.
Sio mbaya kwa upande wetu sisi, haiwezi kutuathiri kwa sababu Konde ameshakuwa mkubwa, show anayoifanya ni kubwa, international, anatoka wasanii nchi tofauti tofauti wanakuja pale Tabata shule kuja kukinukisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya wowote.
Ndio.
Yeye mwenyewe ndo atajikwamisha mzee.
Sawa sawa. Na unazungumziaje issue ya wimbo ambao umetoka hivi karibuni bwana wa Diamondplatnumz?
Hamna jambo.
Mm. Ngoma ya Gigy.
Hamna jambo mzee. Nimesikiliza ile ngoma, hamna jambo. Hata mtaani ukiangalia vibe lake si unaona hamna kitu mzee.
Mm.
Nani anasikiza yeye? Hamna jambo ya.
Sawa sawa. Sawa. Okay.
Sisi tukipiga ndo imo sasa hivi, tukichapa imo, tukichapa imo.
Mm.
Wao wakichapa zi.
Je, kwa sasa hivi bwana tumeona pia kumekuwepo kuna hizi nickname, kila msanii anakuja na nickname yake. Kwa mfano tuliona Harmonize alikuwa ameanza kujiita Bakhresa, Rayvanny naye pia ameanza kujiita Bill Gates. Ili swala unalizungumziaje? Maana watu wanaona kama vile anamkopi sana.
Kukopi yule ndo zake, ameanza kumkopi muda mrefu sana toka hapo wote pale WCB mpaka sasa hivi tunaona mapicha picha yake, lakini pia kujiita Bill Gates haina maana. Ila mtu akijiita Bakhresa maana yake kwanza anamrepresent tajiri wetu au vipi bana?
Ndio.
Ukijiita labda sijui Dangote pia unamrepresent, yani unamwakilisha tajiri wako wa Afrika au vipi bana? Yeah. Kwa hiyo ukijiita Bill Gates kwa upande wangu mimi naona haina maana. Ila ukijiita Bakhresa, ukijiita Mo, ukijiita sijui Dangote ina maana, ina make sense.
Mm.
Yeah.
Kwa nini unasema kwamba ina make sense na ina maana? Kwa nini ukijiita Bill Gates inakuwa hai make sense?
Kwa sababu ndo matajiri wetu wakubwa Afrika. Tunapozungumzia kina Bakhresa, tunapozungumzia kina Dangote, hao ndo matajiri wakubwa hapa Afrika au vibana. Kina Mo wapo wengi, lakini kwa upande wetu sisi Tanzania ndo hao, na huko Nigeria ndo kuna Dangote. Kwa hiyo ina present kitu fulani tofauti unavyojiita Bill Gates. Ukijiita Bill Gates maana yake haina maana. Bill Gates ni mzungu, yuko Marekani, hai make sense. Yani hamna sababu yote ya kujiita Bill Gates. Kwa hiyo mimi naona labda anafanya hivyo, labda anahisi labda akifanya hivyo kuna kitu fulani Harmonize atajisikia, lakini hamna kitu ambacho Harmonize anajisikia.
Mm.
Anaendelea kupiga aige na show.
Mm.
Kama anaweza aige na show ya Tabata shule, naye aite wauni kutoka Nigeria, aite wauni kutoka Kongo, aite wauni kutoka wapi, nchi tofauti tofauti, waje wakinukisha. Hapo ndo utajua kwamba anaweza.
Sawa sawa. Na unazungumziaje hii issue ya yeye ameshaachia wimbo unaitwa Bill Gates hivyo hivyo, ameachia kionjo hivi karibuni. Ile ngoma kwa kile kionjo tu umeionaje?
Mbaya kwa 110%. Kionjo kile kilichokisikiza ni kibaya, alafu pia ukisikiliza ni beat zile zile ambazo ameshafanya huko nyuma, kina Maboko, sijui kina nini, yani ni nyimbo zile zetu. Kwa hiyo hamna kitu alichokifanya pale.
Na kwa hiyo
Hamna upya, hamna kitu. Baba subiria tarehe 4 usikize huo mzigo Bakhresa.
Kwa hiyo ile ni kama remix tu ya Maboko.
Ile ni kama remix tu mzee. Kama unajua mziki ukisikiliza tu unasikia Maboko hapo hapo. Alafu hamna nyimbo, uandishi zero, melody zero, hamna kitu ambacho amekifanya pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pia vile vile tuliona uliweka video mtandaoni ukazungumzia hii issue ya nicknames za hawa wasanii, ukagusia kwamba ukasema kwamba Rayvanny anafeli kwa kila engo, kwa sababu hapo awali pia alikuwa anajiita Chui, ukasema kwamba hata kwenye noti hicho kitu hakipo, tofauti na majina ya wasanii wenzie.
Yeah. Yeah, mtu anajiita Simba. Simba ina maana kama tulivyokuambia mara ya kwanza kwamba Afande Sele ndo alianza kujiita Simba, akaja Mr Blue akajiita Simba, na sasa hivi Diamond anajiita Simba. Jiulize kwa nini wanaligombania hilo jina? Ni kwa sababu mnyama mkubwa, mnyama mkali, ni mnyama ambaye anatuwakilisha kwenye mbuga zetu Tanzania. Tembo ni mnyama mkubwa, ni mnyama ambaye anatuwakilisha kwenye mbuga zetu Tanzania. Ukienda yeah man, ukienda kwenye noti ya 2000 utamwona Simba, ukienda kwenye noti ya 10,000 utamwona tembo. Kwa hiyo ni wanyama wakubwa ambao wanatuwakilisha Tanzania. Lakini chui hamna kitu mzee. Yeah, chui kwanza jina lenyewe halina mvuto. Chui pia ni mnyama mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi sioni kama ni jina zuri kujiita mtoto wa kiume. Mimi naona chui limekaa kama kidadadada fulani hivi ya.
Kikike. Mm. Kwa hiyo Chui limekaa kikike kabisa.
Kwa upande wangu mimi naona chui limekaa. Si unaona naye official bana, jina lilivaa afu jina likamvaa limempendeza na kila kitu. Lakini mwanaume ukijiita chui, mimi naona chui kama mnyama fulani wa kudangadanga, kudandadanda. Ni mazingira fulani nikiangalia naona limekaa.
Halina mvuto kwa upande wangu mimi.
Kwa pale alifeli pale Rayvanny.
Amefeli mazima, amefeli kabisa, hamna jambo. Yeah.
Na kwa Bill Gates pia hapo pia amefeli vile vile.
Yaani hajawahi kufanya kitu cha maana babangu yule. Yeye kila siku ni mtu wa kupuyanga tu.
Piga show na Maluma.
La, kupiga show na Maluma, sawa amepiga show na Maluma, lakini sio kwamba amefanya show kubwa kule nani huko alikwenda kupiga show, hapana. Ni Maluma tukaamua kumvuta bana, njoo tuje kuimba kwenye aka kawimbo, tupite verse yako moja basi. Lakini sio kwamba labda walimuita wale wenye ile show pale labda au nini, au labda anatambulika kule, labda amefikia ukubwa huo kwamba wamemuita kwa sababu watu wanamuhitaji, hapana. Aliyemuita pale ni Maluma. Kwa hiyo sio issue sana, yeah.
Sasa Rayvanny naye pia anamleta Maluma kwa sababu katika posti yake ambayo alianza kujiita kama Bill Gates alisema kwamba Maluma atakuja, na Maluma naye pia akaposti ile katika Insta story yake. Hilo swala nalo unalizungumziaje? Kwa sababu umesema kwamba yeye ni mkubwa awe kama Konde anavyoleta watu hapa Bongo kupiga nao show.
Sasa ukiangalia mtu kama Maluma kwa huko Afrika hana impact yoyote. Kweli ni msanii mkubwa, lakini kwa huko Afrika ana impact gani? Hata akija Maluma, nani ataenda kumwangalia Maluma? Nani anamjua Maluma? Watu wengine wamemjua Maluma kupitia Rayvanny kwa huku kwetu. Nani anamjua Maluma mzee? Tunapomzungumzia Burna Boy, Burna Boy ni mtu mkubwa sana, ni msanii mkubwa sana. Ashakuwa worldwide ukiachana Afrika tu. Ushanielewa? Kwa hiyo Maluma ni msanii mkubwa kwao, lakini huko hana mvuto, hana impact yoyote. Hata ukimleta hapa Maluma ni kama hata sawa tu kama umeleta Jocelyn tu, hamna kitu.
Kwa hiyo ukizungumzia issue ya surprise ambayo Harmonize ameigusia, kuna uwezekano kwamba Burna Boy ndo akawa, kwa sababu Burna Boy ni mwanae, na yeye pia aligusia kwamba kuna rafiki yake atakuja kama surprise. Kwa hiyo kuna uwezekano akawa ndo Burna Boy mwenyewe.
Inawezekana kwa sababu hata show ya Burna Boy Harmonize aliitwaga kipindi kile naye akaenda kama kwa surprise hivyo. Kwa hiyo inawezekana akawa Burna Boy, na Burna Boy ni mtu ambaye anaelewana sana na Harmonize. Sana sana sana. Na hata sasa hivi ninavyokuambia sasa hivi Konde ingekuwa na mawe mengi sana akafanya na Burna Boy. Sema kule alikokaa kulikuwa kunampotezea kitu. Na nafikiri mnajua alichokitaka, hata mwenyewe alishawahi kukiongea siku ile airport. Kwa hiyo kule ndo kumempotezea mambo mengi sana, lakini Burna Boy ni mtu ambaye anamkubali sana Konde na naamini kabisa number 1 msanii Tanzania ni Harmonize. Burna Boy ukienda kumuuliza muda wote kwamba msanii gani unamkubali East Africa au Afrika Mashariki, atakwambia ni Harmonize. Yeah.
Bwana, katika hizi list ambazo za wasanii ambao walitakiwa waje kuperform pale Tabata, kwanza kuna listi ya kwanza ambayo imetoka, akaahidi kwamba kutakuwa na listi ya pili ya malegend, lakini hiyo listi haijatoka mpaka hivi sasa.
Yeah.
Ili swala unalizungumziaje? Kuna nini hapa kimetokea labda?
Bado kwa sababu muda haujafika bado anaweza kaja Malegend, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana support sana Malegend. Wewe mwenyewe unajua ashafanya ngoma na Malegend wengi sana, asha support Malegend wengi sana, na naamini hawezi kufanya show kubwa kama ile bila kuwepo Malegend. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi naamini nafasi yao ipo, wasiwe na wasiwasi Malegend. Tutachagua baadhi ya Malegend watakuja watapiga show pale. Yeah.
Na pia vile vile katika hiyo hiyo list, tukibaki katika list hapo ambayo Harmonize ameannounce kwamba watu watakuja kufanya nao show, tumeona bwana Chopa alikuwa anapeana mikataba na wasanii ambao wataperform.
Yeah. Yeah.
Tukamwona pia Gigy Money. Gigy Money ni naye yuko kwenye list, lakini ukiangalia vizuri hapo nyuma ni kwamba Gigy Money bwana alikuwa anamkandia sana Harmonize akidai kwamba ni msanii ambaye
Shakata.
haya, twende. Haya, pia vile vile bwana tumeona hivi karibuni bwana Harmonize ametoa listi, tukamwona Chopa bwana anasaini mikataba na wasanii ambao wataperform, na tukaona pia vile vile Gigy naye ni mmoja kati ya wasanii hao. Lakini ukiangalia vizuri historia inaonyesha kwamba Gigy Money bwana alikuwa kama vile anamkandia Harmonize akisema kwamba ni msanii mdogo na yeye ameanza kutrend au kuwa star kabla ya Harmonize kujulikana. Lakini bado kazi amepewa na Harmonize huyo huyo. Leo unalizungumziaje hili swala?
Kwa Gigy Money kwanza kama alikuwa anaongea hivyo, alikuwa anaongea kwa kujifurahisha tu, kwa sababu huwezi kumtetesha Konde kwa kuongea hivyo.
Ndio.
Na Konde alichokifanya kwamba huwezi kumlipa mtu mabaya kwa mabaya, mabaya unalipa kwa mema. Kwa hiyo pia anamfundisha maisha Gigy kwamba bana, wewe utaongea utafanya nini, lakini mwisho wa siku mimi ndo nakupa deal, njoo hapo upige kazi.
Sawa sawa.
Yeah. Kitu ambacho tunamsihi asije akavua nguo tu basi, lakini hamna tatizo kumuita Gigy.
Sawa sawa. Lile swala lilotokea kule upande wa pili WCB lisije likarudia huko. Mmejipanga vipi kwanza kusimamia huo mchongo usije ukajirudia?
Bana. Tumejipanga na mashuka pale, tunataka tumzinge na kifanya tu tunamwahi.
Kabla hajaziweka pembeni.
Asije akatuharibia kimeo bana. Hamna, all ni all kwamba bana Gigy Money sio msanii mdogo, ana impact kubwa, na yeye kumuita kwenye show pia kuna kitu ambacho kinachangia. Kwa hiyo sio kitu kibaya ya.
Sawa.
Na Konde hajaona kama kitu kibaya Gigy Money kuongea vile. Sawa, Gigy Money alianza kutoka, lakini mwenyewe una akili timamu, unajua kati ya Gigy Money na Konde Boy nani mkubwa. Basi hamna tatizo ya.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo watu huko mitandaoni wamevizungumzia sana ni wewe bwana, juzi umemsilibia kidogo Harmonize issue ya kurudia suruali. Bwana, hili swala unalisemaje hili?
Kwanza una uhakika kwamba swali amerudia? Maana mimi naweza nikawa nimefanya vile kutafuta content tu kwenye account yangu. Konde hawezi kurudia nguo bana. Konde hawezi kurudia nguo. Anaweza kurudia nguo lakini sio kwenye picha. Ukiona nguo yoyote amevaa kwenye picha kwenye kamera hawezi kurudia tena hiyo nguo. Kwa hivyo mimi nimefanya kama shabiki yake na mwenyewe anajua kabisa kwamba ABIKUBANGA amefanya hivi kama shabiki yangu. Anaamua tu kuleta challenge lakini sio kweli kwamba Konde amerudia nguo, hapana.
Lakini swala la kurudia nguo bwana tumeliona kwa wasanii wengi wengi, hata kwa Diamond pia amekuwa anarudia nguo, anarudia na viatu na vitu vingine kama hivyo. Je, kama brand msanii kwenye swala la kurudia rudia nguo unalizungumziaje? Yani wanafanya nini, labda ushauri wako?
Kwanza mimi naamini hata Diamond sio kwamba anarudia sana nguo, ila Diamond kuna rangi ambazo anazipenda, huwa anazivaa vaa sana. Si unajua yule naye mtu Kigoma ile ngoma ile. Rangi nyeupe na nyekundu, angalia katika video 10, video kama 8 au 9 zitakuwa zina rangi nyeupe na nyekundu. Wewe fuatilia kwanza hiyo kitu nakupa kuanzia leo. Anza kufuatilia video za Diamond. Lazima utakutana na hizo rangi kwenye video zake. Rangi nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo ni tabia yake tu.
Sawa sawa. Na kuelekea show hii bwana ya Tabata, labda una kitu gani ambacho Harmonize angekichangia ili show iwe nzuri zaidi, yani kuongeza ubora zaidi?
Kwanza show ni kubwa, show ni nzuri, amejitahidi kutafuta wasanii ambao wana hiti sasa hivi, wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa labda kitu ambacho namshauri kabla ya show aende akafanye surprise kwa wanafunzi pale, labda kama siku ya Ijumaa hivi aende akatembelee wanafunzi pale, awasalimie wanafunzi hivyo, yani a show love na wanafunzi tu, kwa sababu anaenda kufanya tukio kwenye eneo lao na kuna wanafunzi hawajawahi kumuona. Mimi ningependa tu aende akasalimie wanafunzi pale, a show love na wanafunzi basi, kwamba mimi ni mgeni wenu jamani, pokeeni, kesho nakuja kufanya balaa hapa, vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Na mimi ningeleta mvuto sana, hata watu wangemuona da jamaa respect sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo Harmonize atakiwa aende kidogo pale akawasalimie wanafunzi.
Akasalimia wanafunzi pale, akaongea na walimu pale. Naamini walimu wameshaongea nao, lakini ameongea nao faragha. Sasa hivi natakiwa watu wote waone kwamba bwana jamaa ameenda pale, ameenda kushow love na wanafunzi, ameenda kushow love na walimu. Basi iko kitu kitaleta baraka hata kwenye show yake pia. Yeah.
Naam, kwa mambo kama haya tumekuwa tumeona mara nyingi sana wasanii wanayafanya, na hii itakuwa ndo kama kwa mara ya kwanza nadhani kama sikosei kufanya carnival ya nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Uamuzi huu kwa Harmonize unahisi kwamba utamsaidia vipi katika mziki wake kwa ujumla?
Kufanya
Carnival, yani kualika wasanii tofauti tofauti kutoka nchi za nje.
Yeah. Yeah.
Yani kama hivi ni Afro East, it means kwamba anachukua wasanii kutoka Afrika Mashariki nzima.
Yeah.
Na hiki kitu hatujakiona sana kwa wasanii wengine. Unahisi kwamba hii akiwa kama ndo mtu wa kwanza Harmonize kitamletea impact gani katika mziki wake?
Yani kwanza yeye anaonyesha kwamba amekuwa tofauti na watu ambao wanamchukulia. Harmonize ni msanii mkubwa sana bro. Kuna watu kibao wanaomba show ile bro. Mimi ndo najua hiyo siri. Wasanii kibao wanapiga simu wanaomba show bana Harmonize bana jitahidi bana nije kupata hata dakika 5 tu, niimbe hata nyimbo mbili tu. Kuna wasanii kibao. Yaani sasa hivi ile show naona ndio itakuja kuwafunika katika show zote Tanzania.
Ndio.
Yaani kile utaposikia bana kuna Afro East Carnival, basi ujue hapo balaa lake sio dogo ndugu yangu. Yeah.
Sawa sawa.
Wasanii wanaomba mzee, wasanii wanaomba, wasanii kibao wanaomba show. Bana bana jitahidi bana, bana jitahidi bana Konde bana nipate hata dakika 10 tu. Ndio hivyo.
Sawa.
Chopa ndo anasimamia, anaratibu vitu vyote hivyo. Kwa hiyo Chopa ndo anajua hivyo vitu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na hili jina la Bakhresa, maana yake ni nini hasa ukiwa kama mtu wa karibu kabisa na Konde Gang?
Bakhresa lina maana kubwa sana bro. Lina maana kubwa sana lakini siwezi kuongea kwa sababu ni surprise, ila tusubirie tarehe 4. Mji utatikisika kama nilivyokuambia, mji utasheki. Yaani balaa lake sio dogo, watu wataguga usingizi na kuambia hiyo siku. Hakuna, yani watu watakosa pa kulala, haki ya Mungu. Wewe subiria.
Bakhresa hiyo.
Hayo Bakhresa balaa lake sio dogo kaka. Sio dogo. Sasa tunashtua tarehe 4 afu tarehe 5 tunaanza kupiga kimeo. Kwa hiyo Bakhresa habari zake sio ndogo ndugu yangu.
Kwa Bakhresa itatikisa mji.
Subiria. Sana. Yaani Bakhresa itatikisa Tanzania, yani sio Tanzania, East Africa yote na Afrika mzima. Watu watajua kabisa kwamba Tanzania kuna kitu kimefanyika leo tarehe 4. Kuna Bakhresa huko Tanzania. Kabisa bro.
Kwa hiyo inaweza ikazima kabisa hii pia Diamond.
Sasa kuna EP pale ndugu yangu pale kuna msanii saizi mzee. Si unaona vitu anavyoimba mzee? Anaimba nini saizi? Hata huwezi kuta watu unapita barabarani unakuta mtu anasikiza wimbo wa Chibu sasa hivi. Kwa sasa hivi mimi sijawahi kuona mtu yeyote hata kwenye mabaa. Mimi mtu wa kwenda mabaa maklabu wapi naenda najimix na watu nini. Mwisho sijawahi kukutana na hiyo nyimbo. Kila unakopita unasikia bana sijui show ni yani unakutana na madude ya Konde tu. Kila unakopita nitaje sijui nini yani vurugu vurugu za Konde tu na kina Kili. Umeona bana ile EP ya Kili ndugu yangu? Ay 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 ay.
Nimeiona imetoka juzi hapa.
EP na mikwaju tupu. Sasa utafanisha na mijimbo anatuimbia.